Wewe kama wewe.
Mimi mpaka dakika nasema kuna watu wanasema ni uongo. Unajua mpaka shehe mkubwa yupo tumemuona. Sio kweli Diamond atakuwa kweli kaoa kakaangu. Umeelewa? Na wanasema kwamba Zuchu kapewa talaka tatu. Talaka kupewa mtoto wa kike suna. Lakini mpaka dakika hii Zuchu mimi nampa hongera, hafufuki na mbwa. Anafufuka na mume.
Mchengua kauli kwamba kupewa talaka tatu suna
Inategemea na mume chengesha zake. Unajua kuna mwanamke anataka talaka, mume kamchoka kwa ila zake, kwa mambo yake achengesha, hana stara, hana heshima. Ipo. Si umeelewa vizuri? Tatizo sio kula, tatizo sio kuvaa, tatizo sio kukaa maisha mazuri. Je, mume wangu staha na mimi hanayo? Hana staha. Mimi ni mkewe, lazima nipe heshima yangu. Umeelewa vizuri? Yaani kuna sehemu ifike kwamba huyu ni mke wangu. Hata kama mtu hajaolewa, lakini ifike kwamba huyu ni mpenzi wangu. Unapokuwa hata tumetoka tunaenda sehemu, basi kuwa na staha ukiwa kama ni mpenzi wangu. Maana unapokuwa mpenzi, manapo majaliwa unakuwa ni mume. Sasa kama wewe star huna inakuwaje? Ndio yuko mtu yuko razi, ucho mwanamke anaenda kudai mwenyewe talaka ipo na nimeona. Umenielewa eh?
Wanasema Zuchu ni king'ang'a sana. Amekuwa kama kupe. Anamganda sana Diamond na muoe. Yaani
Sasa nikwambie kitu kimoja. Mwanamme ambaye hamtaki mume, mwanamme ambaye hamtaki mwanamke, yeye ange move on muda tu. Yaani wale Zuchu sio king'ang'a. Umenielewa? Yaani wale wameng'ang'aniana. Ni wote maluba. Diamond hasemi kwa Zuchu, Zuchu hapumui kwa Diamond. Kwa hiyo mpaka dakika hii Zuchu ni mke wa halali na afufuki na mbwa, akifa anafufuka na mume wake. Mwenyezi Mungu amwepushie. Si umenielewa vizuri? Sasa sisi hizo talaka hatuzijui, wanazijua wao. Mimi hapa kama Suzy Bale, umeelewa vizuri, pambe yake na Khadija Kopa, Zuchu mimi ni mdogo wangu, ila mimi nitaweka tu usiku wa pambe ya Zuchu. Sisi tunaweka tu usiku wa kurudia, usiku wa kuacha wanajua wao. Mimi na usiku wangu wa kurudiwa na mdogo wangu Zuchu.
Nasikia kuna harusi kubwa inakuja ya Diamond. Umejiandaje na hiyo?
Mimi kama Suzy Bale na tarumbeta langu Malkia wa Uswazi, sio shida zangu, kwa sababu gharama zote atasimamia kakaangu Diamond. Gharama zote atasimamia dadangu wa kweli wa mipasho ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ni nani huyo? Si mwingine Khadija Omar Kopa. Hana mambo mengi, ni sio shida zake, mwanamke mwenye bilaba yake. Mnavyotaka si ndio tunavyopenda. Wawe 30 si tuko mtumbi tu na Khadija Kopa, hawatusumbui.
Uhusiano wako na Diamond uko vipi?
Ni my brother. Ni kakaangu wa muda mrefu kabla sijakuwa kwenye industry.
Ushawahi kuwasiliana?
Kwa mahusiano sijakuwa na mahusiano naye, lakini mimi ninaponana na Diamond naokota vibaya sana. Yaani wajuzi kati tu Khadija Kopa nimeokota. Tulikuwa Mokan All, nimeokota. Kwanza sijaanza kuokota kwake, akaniambia Suzy, okota kwa pambe yangu. Nimechukua kama laki takriban hela ya Kitanzania.
Unaokota pia kwa Diamond?
Na sio shida zangu. Sina neno, Suzy Bale sina baya. Kipenzi cha watu unavyotaka mimi ninavyopenda, unavyokuja mimi ndo ninavyokupokea. Mimi ugomvi kwangu I like. Yaani iko hivyo yani.
Ugomvi unapenda.
Yaani kwambia kitu kimoja, mimi ugomvi wangu. Umeelewa vizuri? Wewe ukitaka mambo ya polisi mwenyewe najua. Ila unapochokoza ugomvi tuende pale na mikopo yako, eti tuseme Suzy Bale nina machimbo ko. Mimi ala kukupa sina. Kwanza unaenda kunipumzisha afu mamake na nenepa nikaenda wewe maisha kweli. Ai, ni pozi tutalee tu mahakamani.
Ndoa ya Haji Manara na Zailisa ilikuwa ya moto sana mjini na mwisho wa siku amekuja kuachana. Hatutegemei kuona kwa Diamond na Zuchu ikiwa hivyo kama sasa hivi tunaizungumzia, imekuwa ya moto sana, mwisho wa siku akaja akawa kama Haji Manara na Zailisa.
Kwa Haji Manara imekuwa ni zungumzo kubwa sana, lakini kwa Diamond imeanza kuzungumzwa before hata hajaolewa Zuchu. Umeelewa vizuri? Anepanga ni alafu muogope. Nikwambia kitu kimoja, mimi nashangaga tu wazazi ambao wanaingiliaga mahusiano ya watoto. Si umenielewa? Kwa sababu kwamba mimi hapa of course I don't have a mommy, I don't have a daddy, I don't have a parent kwa ujumla. Lakini mimi naweza nikawa na mama yangu, si ndio? Baba mama akawa na baba mwingine, lakini mimi yule baba wa kambo simuhitaji. Nikataka awe na baba yangu yule mwingine, lakini mama anakataa. Unajua ifike mahala mama awe na afike kusema hapa mimi nisimame kama mama kwenye mahusiano, amwachie mtu na mahusiano yake. Leo nitenge mimi Suzy Bale, 1 week 1 month unanipenda, baada hapo unanichukia, naingia unampenda. Unafikiriwaje? Ndio maana kuna wanawake ambao wasiojielewa wenye midomo midomo kama sisi, ndio nakwambia mimi natoka, ingia wewe. Huyo. Habari ya mjini ndio iko hivyo. Jamani. Sasa maana unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Katika maisha yako hivi, mtoto ndipo anayemjua mwanamke, ndio anayelala naye, ndio anayemjua mwenye kampata wapi. Kwa hiyo wewe hata kwenye ugomvi, mwanangu, haipendezi leo kuna mwanamke huyu, kesho kuna mwanamke huyu, kuna tatizo gani? Hivi hivi hivi, najua inapendeza sana kwa sababu hata ile mwanamke huyu, mwanamke huyu, mwanamke, jamaa, malazi kwanza mengi.
Lakini ndio maisha ya watu maarufu kama Diamond ni mtu amekuwa ametembea na wanawake wengi sana, kwa ameshazoeleka hivyo. Kwa hata watu wanasema kwamba amekosa namna ya kuchomoka kwa Zuchu. Yaani ni kwamba Zuchu amekuwa king'ang'a sana, lakini isingekuwa hivyo alikuwa ashachana naye.
Nikwambie kitu kimoja, Zuchu ni mtu ambaye sio mpenda maneno, hana shida hizo, si umeelewa? Ni mtoto ambaye aliozaliwa kwenye maadili, na pia kuna watu ambao wanaingia, yani unajua kuna watu pale pia wanavamia vamia tu ugomvi ambao hata sio wa kwao wala hauwahusu. Lakini mimi kama mimi Suzy Bale napenda kumwambia tu Zuchu mdogo wangu, hasiwajibu. Jibu la mjinga kukaa kimya, we play part yako. Alafu kwamba Zuchu ataka chana na Diamond, wao wanapata nini? Of course. Wanapata kitu gani? Eh? Wewe ujiulize.
Hata kusema mjini.
Hawana, kwa sababu kwanza Zuchu mwenyewe fighter. Fighter. Yaani mambo haya mzungumzie golikipa wa ndani ambaye hana, akifanya biashara, biashara yake anafanya ubuyu, lakini Zuchu hana shida hizo. Sio umeelewa? Ni mtu ambaye kwanza ni mtunzi. Umeelewa? Yaani akitoa dude, akitoa imeita, akitoa baluza. Umeelewa? Yaani kwamba yuko lula kanyoka. Kwa hiyo Zuchu sio king'ang'a. Na Diamond mwenyewe bado anampenda Zuchu, mimi nakwambia. Hao ni maneno ya watu tu. Afu wasitafute kiki kwa kupitia Zuchu. Hiyo sio kiki. Wakacheza wanapochezaga.
Sawa, kila la heri mama wa mipasho Uswahilini. Tukutakie kila la heri mama.
Nashukuru sana Suzy.